Bana, kama unakumbuka vyema kabisa kwamba Diamond Platnumz aliweza kuweka wazi kuhusu ratiba yake ya show za kimataifa ambazo atakuwa anaziperform hapa kipande cha Afrika, hususani kwenye nchi za Afrika Magharibi, nikizungumzia nchi kama vile Burkina Faso pamoja na Ethiopia, lakini pia kule nchini Ivory Coast. Sasa kuelekea Diamond kwenda kuperform show yake huko Addis Ababa nchini Ethiopia, bosi wake ama manager wa Diamond Platnumz aitwaye Sallam SK ameweza kupost kwenye page yake ya Instagram na kuweza kuzungumza ama kuandika bonge moko la caption ambayo watu wengi wameweza kuitafasiri tofauti. Hii ni kwa sababu tu ya kulingana kwamba kila ambacho ameweza kuzungumza kama vile kilikuwa ni kombora kwa upande wa upinzani. Yes, nikimaanisha kwamba ule upande ambao unakinzana sana na WCB, yani hapa nazungumzia ALIKIBA pamoja na Konde Gang Music Worldwide, na make ndo wapinzani wakubwa wa mwanamuziki nguli kabisa hapa nyumbani Tanzania aitwaye Diamond Platnumz. Kwa hiyo mambo yamekuwa ni mazito sana kuelekea Diamond kwenda kuperform show yake huko pande za Ethiopia, na Sallam SK kama kawaida yake ameweza kuposti kwenye page yake ya Instagram akimuonesha Diamond ama akaposti ile video ya Diamond akiwa kule Ethiopia na kuweza kuwahalika watu kuweza kuhudhuria show yake ambayo ataifanya siku ya tarehe 6 ya mwezi wa 3 huko pande za Meka Meda huko nchini Ethiopia ndani ya jiji kubwa kabisa la Addis Ababa. Sallam SK ameweza kuposti na kuweza kuandika bonge moko la caption ambayo imeweza kusema kama ifuatavyo. Salama anasema kwamba Addis Ababa, Ethiopia, at Diamond Platnumz will be live with ya this weekend on 6 March at Meka Meda, don't miss out. Alafu Zeni akasema kwamba kwenu vipi huko? Unaona? Kwa hiyo watu wengi sana wakaweza kujaji maswali mengi sana juu ya hii caption ambayo Sallam SK ameweza kuiposti kule Instagram. So wakaona kama vile mbona alikuwa kama vile anatoa povu upande wa upinzani, make hiki ambacho amekiandika ni kama alikuwa anawahujumu wa wasanii wengine ambao wanakinzana na Diamond Platnumz. Unajua bana, na vitu kama vile make hapa nyumbani Tanzania bana, muziki umekuwa ni muziki fulani hivi wa timu, kama jinsi ambavyo unafahamu kwamba kuna timu Kiba, kuna timu Konde, lakini pia kuna timu Mondi na vitu kama vile. Kwa hiyo haya masuala mazima ya kupondeana kibongobongo ni ya kawaida sana, maana tumeshayazoea, sema kwamba inabidi basi asiende mbali sana. Cha msingi ni kwamba wasanii wetu wafanye mziki ili wafike mbali na kuweza kuifanya Tanzania kuweza kuonekana kwenye ramani ya dunia na zaidi na zaidi, ama sio? E bana, hii ni Info Chamber ya Msafi Media. Mimi naitwa ni Kimani, tunakuomba tu zidi kusubscribe kwa kuweza kubofya neno jekundu ambalo limeandikwa subscribe, na hapo utaweza kuona alama ya kengele kwa habari nyingi na info kibao. E bana, baada ya Sallam SK kuweza kupost hiyo caption, watu wengi sana waliweza kutoa komenti zao juu ya kile ambacho ameweza kuposti ama ile caption na vitu kama vile. So ningependa kwanza niweze kupitia baadhi ya comment ambazo wana wameweza kuzikomenti baada ya Sallam SK kuweza kuandika hiyo caption ambayo ilikuwa kama vile ni povu kwa upande wa upinzani, ama sio? Huyu hapa anaitwa Msafi Official anasema kwamba huku kwetu tunatafuta kiki kupitia nyimbo zenu, tunajirekodi tukiwa Insta live, hatuna show, tupo tu tunasubiria kampeni mwaka 2030. Alafu Zeni akatia pale emoji ya huzuni. Unaona bana, mambo kama hayo ni hatari kweli kweli. Lakini huyu hapa anaitwa WCB Updater, yanasema kwamba huku kwetu panya kajificha shimoni, anaogopa mvua. Alafu Zeni akatia pale emoji za kucheka. Mambo ni makubwa sana sana. Lakini pia huyu hapa yeye anaitwa Diamond Platnumz anasema kwamba huku kwetu tunamtembeza huyu mwanafunzi hewa kila klabu ili ajilengeshe mtu mwingine tumpeleke Central.
I say mambo ni makubwa sana. Comment nyingi sana wana wameweza kuposti comment nyingi sana ama kuweza kucomment comment kibao sana juu ya kile ambacho SALLAM SK ameweza kuposti, unajua, na kuweza yani kuzungumzia kama povu upande wake wa upinzani, ambapo hapa anazungumzia timu Kiba pamoja na timu Konde Gang Music Worldwide. Kwa hiyo ni habari ambazo zimeweza kutrend zaidi kuelekea Diamond Platnumz kwenda kuperform show zake za kimataifa kama jinsi ambavyo ratiba yake imeweza kusomeka. Bana, kama hujui ni kwamba ratiba ya show za Diamond Platnumz za kimataifa zimekaa kama ifuatavyo, ambapo Diamond Platnumz shows za kimataifa zimekaa kama ifuatavyo kwamba tarehe 6 mwezi wa tatu Diamond Platnumz atakuwa pande za Addis Ababa huko nchini Ethiopia, bonge fulani hivi la big city kabisa hapa barani Afrika, lakini pia kipande hiki cha Central Africa, lakini pia Africa at particular. So Diamond Platnumz tarehe 6 ya mwezi wa tatu atakuwa pande za Addis Ababa hapo nchini Ethiopia. Lakini tarehe 3 ya mwezi Aprili, mwanzoni kabisa mwa mwezi wa 4, Diamond Platnumz atakuwa pande za Ouagadougou huko Burkina Faso. Unajua kwa atakuwa kipande kile cha Ouagadougou huko Burkina Faso. Jina fulani vigumu sana ambalo bila mazoezi basi huwezi ukatamka vyema, wenda unaweza ukambulia BAKITA na vitu kama vile, au sio? Lakini tarehe 4 hiyo hiyo, tarehe 4 ya mwezi Aprili, yani kesho yake, baada ya kumaliza show yake huko pande za Ouagadougou, atakuwa pande za Bobo-Dioulasso huko huko Burkina Faso. Kwa hiyo Diamond Platnumz atakuwa na show mbili huko pande za Burkina Faso, ambapo atakuwa pande za Ouagadougou pamoja na Bobo-Dioulasso. Unaona hapo hapo nchini Ethiopia huko pande za Afrika Magharibi. Lakini tarehe 9 ya mwezi Aprili Diamond Platnumz kama Simba atakuwa pande za Abidjan huko nchini Ivory Coast. Kwa hiyo ukiona kwamba ratiba ya Diamond Platnumz imeweza kukaza sana, maana ukiona atakuwa free sana maybe kuanzia tarehe 6 ya mwezi wa tatu, ambapo atakuwa anaweza kuperform show zake kipande kile cha Ethiopia. Lakini baada ya pale mwezi wa 4 atakuwa busy sana, maana ana show ambazo ni za karibu karibu sana. Maana kama ukiona kwamba tarehe 3 atakuwa pande za Burkina Faso maeneo ya Ouagadougou, lakini tarehe 4 atakuwa pande za Bobo-Dioulasso huko huko nchini Burkina Faso, alafu zeni tarehe 9 atakuwa pande za Ivory Coast. Kwa hiyo ukiona kwamba ratiba yake hapo imekaza kinoma noma, lakini kwa Diamond Platnumz yeye anakwambia kwamba yeye ni mzee wa kazi kazi, kwa hiyo hakuna kitu ambacho kinakwenda kuharibika. Tunategemea kwamba Diamond Platnumz ni mwanamuziki mzuri ambaye anafanya kuintroduce nchi ya Tanzania kwamba kuna vipaji na wanamuziki wakubwa ambao wanaofanya muziki kiuhalisia, lakini pia ambao wanaifanya basi Afrika iweze kuonekana kwenye ramani ya dunia kwamba kuna muziki na vijana wanafanya muziki mzuri na vitu kama vile. Bana, mambo yamekuwa ni mengi sana baada ya Salama kuweza kufanya vile, lakini yote kwa yote ni kwamba sisi tunategemea kwamba Diamond Platnumz ni mwanamuziki mkubwa ambaye sisi tunamwamini sana kwamba hawezi kutuangusha kwa show hizo ambazo anazipata za kimataifa. Make kila ambacho anakifanya Diamond kimekuwa ni kikubwa zaidi kiasi kwamba amekuwa akivutia watu wengi sana, ndio maana ameweza kupata shavu la show za kimataifa huko Ethiopia pamoja na Burkina Faso na huko Ivory Coast. Kwa hiyo hii iko wazi kwamba muziki wake unapenya nje ya Afrika Mashariki, ndio maana mpaka saizi ALIKIBA naye pia ameweza kujiongeza na kuweza kutafuta kolabo za kimataifa ili kuweza kupushi muziki wake ufike mbali zaidi na kuweza kuonekana pia kwenye ramani ya muziki mzuri hapa barani Afrika, lakini pia duniani kote kwa ujumla. Kwa hiyo Diamond Platnumz, sisi bana tunakuwishi uweze kuwa na show njema kipande kile cha Ethiopia huko Addis Ababa, lakini pia show nyingine ambazo utazianza mwezi wa 4, yani mwezi Aprili, hapa nikiwa nazungumzia tarehe 3 pande za Burkina Faso huko Ouagadougou, lakini pia tarehe 4 pamoja na tarehe 9 huko pande za Ivory Coast, pande za Abidjan. Bana, mimi naitwa Nickman, hii ni Msafi Media, tunakuomba tuzidi kusubscribe kwa habari nyingi na info kibao, lakini habari njema ni kwamba usisahau kuweza kutufollow pale Instagram kama Msafi Media kwa habari nyingi na info nyingi ambazo zina ujazo wa hali ya juu.